Moyo, moyo wa uchawi, kumbe wana moyo, moyo wa uchawi. Ah.
Zakia mwanangu, mimi na baba yako tumepata safari, hivyo kesho tunaelekea huko kijiji cha pili.
Be mama.
Wewe sasa utabaki kulinda nyumba.
Mama bana ushaanza. Mimi sibaki mwenyewe mimi hapa bana, mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini mwanangu na ukubwa wote huu? Eh? Alafu katika vitu ambavyo sivipendi, tabia za uhuni. Sio mimi nimetoka unaleta tabia za uhuni kuzurura barabarani, utakuwa umenikosea mama yako.
Ila mama. Uhuni mama, mimi nafanya uhuni.
Nimekupa tu angalizo mwanangu, kwa kuwa nakupenda.
Kwani mama, nyinyi huko mnakoenda mnaenda kufanya nini mpaka mimi mniache?
Jana alikuja kakako Adamu hapa kuja kueleza kwamba yeye ana matatizo. Hivyo basi hatuna budi, inabidi tufike huko.
Sasa kama kaka Adamu jana amekuja, mbona mimi sijamuona sasa?
Mimi na wewe jana tulikuwa shamba, hata mimi mwenyewe sikuonana naye. Baba yako amenieleza jana usiku.
Basi sawa, kama mnaenda sawa, msalimieni kaka Adamu. Lakini mimi hata sijapenda mimi kubaki mwenyewe. Basi mimi naenda kwa Halima.
Sawa, nitamsalimia. Ah, toto linadeka hili jamaa.
Mama, mimi leo kuna kitu nataka nikuulize mama.
Niulize mwanangu.
Sababu iliyopelekea wewe kuwa hivi ulivyo, sababu ya wewe kufanya haya yote ambayo unafanya kwa sasa, ni sababu gani mamangu?
Dunia hii mwanangu. Ila kwa sababu leo umeniuliza swali hili, wacha tu nikwambie ukweli, na kwa sasa ushakuwa. Sababu kubwa iliyonipelekea mimi kuwa mchawi, dunia. Dunia imenifunza vitu vingi sana. Binadamu ndio iliyonipelekea mimi kuwa hapa. Haya binadamu unaowaona mwanangu, ndio wanaoweza kukubadilisha wewe kutoka kwenye ubinadamu kwenda kwenye unyama. Nilikwambia kuwa baba yako amesafiri. Sio kweli, baba yako hakusafiri. Baba yako yupo gerezani, na kitu kilichompelekea yeye kuwepo gerezani ni kuhusu mashamba. Mashamba yale baba yako yalikuwa ni ya urithi ya marehemu baba yako, lakini aliyopakana nayo yale mashamba akawa anang'ang'ania kwamba yale mashamba ni ya kwake. Mwisho wa siku kesi ikaenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani, siku baba yako anaenda shamba, na yule ambaye aliyompeleka mahakamani akawa ameenda shamba, akapiga kelele kwamba baba yako alikuwa anahitaji kumuua. Watu wakajaa pale, wakamkamata baba yako, wakampeleka tena polisi. Polisi akaunganisha na ile kesi, ikaonekana kweli baba yako hana haki. Na kwa sababu yeye alikuwa na pesa, akatumia nguvu ya pesa, ndipo baba yako akahukumiwa gerezani. Kwa kweli iliniumiza sana, na kwa kuwa ulikuwa bado mdogo, sikutaka nikwambie hayo kwa sababu yangekuwa yanakuaffect ndani ya akili yako, alafu ulikuwa ni bado mdogo. Kwa hiyo sikutaka kukueleza hayo yote. Kwa hiyo nikaona kwamba njia kubwa ambayo ya kunisaidia mimi ili nipate haki yangu mimi kama mimi, nikaamua bora niingie kwenye uchawi.
Karibu sana na pole kwa kunisubiri.
Asante.
Nilikuwa shamba na naweka sawa mifereji ya shambani.
Kwa majina naitwa Mariam, natoka kijiji cha pili. Ujio wangu hapa kikubwa zaidi kuhusu taba, yaani inamaanisha uchawi. Nipo tayari kutoa kiasi chochote kile utachoniambia.
na niko tayari kwa lolote.
Wewe mwanamke, nani anakuambia mimi najua masuala ya uchawi? Tokea lini? Akili timamu wewe?
Hili swala sio kwamba nimelisikia, nina uhakika nalo na ndio maana nimefika hapa kwako.
Sikia tena, unielewe kwa makini. Haya mambo nilishaacha kitambo, sitakuyasikia kabisa tena. Ninaomba uondoke sasa hivi wewe mwanamke, kabla sijachefukwa. Naomba uondoke.
Rubandika, shida iko wapi? Wewe ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Hebu nisaidie hili swala.
Nasema kwa mara ya mwisho, ondoka zako mwanamke.
Sawa, naondoka Rubandika. Mzee Mwinyi, samahani kwa kukuita hapa kwenye huu msitu wa kijiji.
Bila samahani.
Jambo langu mimi ni moja tu. Ombi langu kubwa toka kwako, nilikuwa naomba uchawi. Ndiyo,
Umejuaje kama mimi nao uchawi?
nimefanya utafiti. Baada ya kufanya utafiti wangu, nimekuja kugundua kwamba wewe una uwezo kunisaidia mimi, kwa sababu nimehangaika sana. Kuna mzee mmoja nilishai kumfuata, nadhani utakuwa unamfahamu. Nimeenda mpaka kwa mzee Rubandika.
Rubandika?
Ndiyo,
Unamjua mzee Rubandika?
tena alinifukuza kama mbwa, na ndio maana nimekuja kwako.
Sawa. Haujatumwa na mtu yeyote?
Hapana.
Sawa. Ongea, usijali.
Asante. Hicho ndio kitu kilichonipelekea mimi mama yako mpaka kuwepo hapa nilipokuwa.
Sawa, nimekuelewa.
Moyo, moyo wa uchawi, kumbe wana moyo, moyo wa uchawi. Ah.
Vipi?
Fresh, mambo vipi?
Safi, nimekumisi.
Na mimi pia mpenzi.
Sasa hivi nakuona una furaha tofauti na mwanzo. Kwani kulikuwa na shida gani?
Ni kweli mpenzi wangu, sasa hivi na furaha sana toka ilipotea yule dada yangu, lakini mpaka sasa hivi nina uhakika wa kumpata. Kwa hiyo lazima niwe na furaha sana, na pia na wewe unapokaa karibu na mimi ndo kabisa unanifurahisha sana.
Tuachane na hayo. Unajua nini?
Yeah.
Mimi nakupenda, ndio maana niko hapa. Natumaini hata dada yako akirudi tutaendelea kuwa na furaha zaidi. Ila natumaini vitu vizuri kutoka kwako kwa sababu mimi nishaanza kukupenda.
Kweli Tatu, unaniahidi hautanitesa?
Kweli?
Ni chungu. Asante kwa kusikia hilo.
Kweli.
Yeah, nafurahi sana. Mimi nakupenda pia na nakuahidi sitakutesa, sitakuumiza. Yaani wewe ni wewe tu. Yaani ulikuwa unaniumiza kama siku ile uliponiomba hela ile kiukali kweli yani. Lakini sasa hivi nashukuru sana kwamba umetulia na mimi unionyesha upendo mzuri wa dhati. Na mimi nakuwa na nguvu na wewe, chochote kile unachohitaji mimi kukutimizia. Sawa?
Sawa, lakini unajua vijana wa sasa hivi mnapenda sana kuahidi vitu, lakini mkishaanza tu kumchezea binti watu ukishamchoka tayari. Lakini sio kwangu, lazima najua mimi akili zangu zilivyokuwa mbili.
Sio kwangu mimi. Yaani wewe mimi sijakutamani, nimekupenda sana. Ndio maana hata kama vile vikwazo vingi ulivyonifanyia hivi na hivi nikaona ni kawaida sana. Ila sasa hivi nashukuru Mungu kwamba na wewe pia umetokea kunipenda.
Na mimi mapenzi yangu nitaongeza vizuri kwako.
Asante.
Kaka, kaka, nahitaji msaada wako kaka, unisaidie nilipo huku kakaangu. Naomba unisaidie kakaangu, naishi
Moyo, moyo wa uchawi, kumbe wana moyo,
Kwa maana nataka kuniambia wewe hapo ulipo huna nguvu za kichawi?
Ndio.
Simaanishi ulichoshika mkononi. Ndani ya mwili wako umebeba mzigo gani?
Moyo wa uchawi. Ah, moyo, moyo wa uchawi, ah. Moyo, moyo wa uchawi, ah, la, la, ah, ah, ah,